Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu anayaridhia Mwenyezi Mungu kwenu: mwabudu Mwenyezi Mungu, msimshirikishe na kitu chochote. Kitu cha pili nini? Ala, eh? Mushikamane na kamba ya Allah. Na mashaallah, mashaallah alik. Mushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane. Kitu cha tatu, kiongozi mumnasih, an yunasihu man wallahu Allahu amrakum. Sasa usisikie kiongozi umnasi ukamsubiri rais anapita ukamsimamisha, nimeambiwa nitoe nasaha. Pita katika milango yake, watul buyuta min abwabiha. Kuna watu wengine ukosea sana, approach zao za kufanya dawa ni mbovu. Lazima utumie methodology ya teaching, nini nyenzo za kusomeshea. Kuna watu wengine badala ya kusoma kuelimishwa zaidi, wanatoka wajinga kuliko walivyokuwa, kwa sababu hawakupata method za kusomesha. Na hii dawa ina turuq zake, dawa ina njia zake. Maana kuna watu wengine hutumia vibaya hadithi za Mtume na Qur'an. Mimi nimekuja hapa leo, Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, anayeona maovu ayaondoe kwa mkono wake. Basi ukampiga mtu ngumi. Mnasubiri watu kwenye milango, mnakata mikasi suruali zao, eti mnaondoa munkar, kwa sababu hufai kuswali suruali au kanzu imepita chini ya Kaaba. Uslub gani hizo za kufanya dawa? Na ni dini gani hiyo? Uislamu aina gani huu? Unawezekana ukawa unautukana Uislamu. Na ndio maana wanasema ulama, watu hatari sana katika dini ni wale rijaluddin. Rijaluddin maanake wale watu ambao wanajinasibisha kwamba wao ni ulama katika hili, wale ndio watu hatari, kwa sababu wao ndio wanavuruga hii dini, sio wanachuoni wa kweli, wanajinasibisha kwamba ni wanachuoni. Wafika kwenye redio utasikia fatwa mfululizo zinatoka pale, na fatwa zote wanakufurisha watu tu, wanawapa watu majina, huyu mubtadi, huyu ni khurafi, huyu ni nani, huyu ni nani. Wao wamesalimika na kila kitu. Rijaluddin alladhina yunasibuna anfusahum ila alilmi waddin walaysu ahlan bidhalika, wala si watu wa dini, wanaivuruga dini, wanaiharibu dini. Kwa hiyo angalia wakati gani unaofaa wa kuyafanya haya mambo. Mtizame Mtume anasema, walaula anna qaumak hadithu ahdin bijahiliya, anamwambia Bibi Aisha, unajua hii Alkaaba, lau si hawa watu kwamba juzi juzi tu wametoka katika ujahilia, ningeivunja Alkaaba nikaijenga kama alivyoijenga Ibrahim alayhi salam. Mtume anasema, lakini kumbe kuna kitu kinamfanya Mtume asifanye. Kwa nini Mtume hakuivunja Alkaaba na alikuwa na uwezo huo na yeye ni kiongozi? Kwa kuogopea hali fulani zisije, ndio ile tukasema idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Ukiona pahala kunafanyika makosa, lakini ukiyakataza yale makosa yatakuja makosa makubwa kuliko yale yalokuwepo, nyamaza, bora yaendelee yale yale madogo. Ndio hizi ni method katika method za da'wa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, watu wengi hawatambui. Wanakuambia bwana, bomoa tu, bomoa, unajibomoa mwenyewe na wewe ndio utakayebomolewa. Kila kitu kinakwenda kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mambo matatu ambayo Allah anayachukia kwenu. Wayakrahu, anachukia nini? Qila waqala, anachukia qila waqala. Qila waqala mnazijua? Qila waqala ni zile habari za mitaani. Qila yani kumesemwa hivi, qala kasema hivi. Utaona habari umepata wapi? Nimesikia kasema fulani, kasema fulani. Na hichi ndo chakula chetu hasa hapa Zanzibar, kila wakala.
Kumesemwa hivi, kumesemwa vile, redio vifua kama wenyewe wanavyozungumza, ni vitu ambavyo vinazunguka kuliko ile uhalisia wa kitu. Allah anachukia sana qila wa qala, kwa sababu ni vitu ambavyo havina uthibitisho, ni mambo ya uongo na inamfanya mtu kukosa ile heshima ya utu wake. Anachukia sana Allah qila wa qala. Anachukia nini tena kwenu? Kathrata sual, anachukia wingi wa maswali, maswali ya upuzi. Mtu anakuwa maarufu pahala fulani kwa wingi wa maswali, maswali yenyewe hayana maana yoyote, lakini anafurahi tu ile kuwa mwingi wa maswali. Maswali ya upuzi, maswali ya dini ya nini yanaruhusiwa, kutaka kupata faida na kufaidisha umma ni vizuri. Allah sema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kinachokatazwa na kuchukiwa hapa ni kathratu sual. Na mara nyingine jambo halikuharamishwa, lakini kwa sababu ya maswali yako mengi inabidi liharamishwe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, innama ahlaka man kana qablakum idha amartukum bishay, mimi nikikuamrisheni jambo, fatu bihi qadra istita'atikum, lifanyeni kwa kadri ya uwezo wenu.
Kutalifiana na mtume wao. Kathratu sualihim, kathratu asilatihim, kathratu asilatihim ala al-anbiya wa ikhtilafihim.
Wa idha nahaitukum an shay'in fantahu, nikukatazeni jambo komekeni nalo. Hizi ndio instructions za Mtume katika mambo. Sallu alaihi, mwalimu wa walimu, mambo yake yako very clear, open kabisa, na hupati tabu. Usijitie dhiki na mashaka, usijitie uzito. Anasema anna hadha ad-din yusr walan yushadda illa ghalaba, hii dini ni nyepesi, atakayeikaza dini itamshinda mwenyewe. Nyepesi. Umekuja Ramadhani unaumwa, usile, kula. Sio mpaka unaanguka barabarani lazima ufunge wakati unaumwa, una sukari, utakufa kafiri, unajidhulumu. Allah anasema wala taqtulu anfusakum, jifungie nyumbani kwako, kula, na wala si aibu kwamba umekula, kwa sababu unaruhusiwa. Man kana minkum maridan au ala safar fa iddatun min ayamin ukhra. Unasafiri, kuna uzito, lakini ni mzima, uko sawa, funga. Dini iko nyepesi kama hiyo. Mwanamke unanyonyesha, una mimba, mjamzito, Mwenyezi Mungu amekupa, unaona huwezi kula, unaweza funga, na umewekewa utaratibu kama huo. Kwa hiyo mambo ya kila wakala, Muislamu sio tabia yake. Kathratu sual, maswali mengi, Muislamu si kazi yake wala sio tabia yake. Na jambo la mwisho, idha'at almal, kupoteza, kufuja hela. Idha'atul mal. Kuna mtu hana kazi, akija akipata kazi na mshahara ukiwa mnene, basi anaanza kufuja. Kila wiki lazima aende beach, na kuna pati maalum wanawake na wanaume, na kila mmoja kinywaji anachokihitaji, kila mmoja starehe anayoitaka, ala hisabihi huwa. Yote hayo yeye ndo ana finance. Nyumbani ukifika, pesa zinapotezwa bure bure tu kwa sababu zipo. Muislamu anatakiwa aheshimu hata mali anayopewa, pamoja na kwamba ni nyingi anazo, hazina kazi. Na si kweli kwamba hazina kazi, zina kazi kubwa. Ukiwa na mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man razaqahu Allahu malan, mwenye kupewa mali, basi kuna haki za ile mali. Umezimaliza mpaka unafanya fujo. Kuna zaka umetoa. Man lam yuaddi zakata malihi, asiyetoa zaka ile mali yake, muthila lahu yauma alqiyama shujaan aqra, Mwenyezi Mungu analifanya joka katika ile mali yako, alafu linakusokota, linakuzonga, linakudonoa, linakupiga sumu ile, kisha linakuambia ana maluk ana kanzu. Kama unayo imekuzidi mwenzetu, ilete hapa msikitini. Sisi tunawajua watu hawana hata sumni, tuwapelekee wasomeshe watoto wao, tuwapelekee wawalishe watoto wao, tuwapelekee wapate kujenga madaris. Hakuna dawa mahospitalini, mabomba ya shindano yamekwisha, barabara ni mbovu, watu wengine wanapanda migomba katika mabarabara.
Zote hizi kama pesa zako hazina kazi, na sioni kama kuna mambo mengi ya kufanya.